Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na vijana wote wa Kitanzania kwa namna ambavyo wameiunga mkono serikali ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika wiki ya vijana kitaifa. Imekuwa ni wiki ya vijana ya mafanikio makubwa. Vijana wamejitokeza kwa wingi na wamekuja kuonyesha ubunifu wao, wamekuja kuonyesha kazi wanazozifanya, lakini kuna wengine ambao wamekuja kuonyesha mafanikio yaliyotokana na uwezeshwaji uliofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona watu wanufaika wa mikopo ya asilimia 4, tumeona wanufaika wa mikopo ya mfuko wa maendeleo ya jamii ambayo wanafanya vizuri. Lakini jana tulishuhudia mdahalo mzuri tu ambao kwa kweli ilikuwa ni elimu nzuri kwa vijana, kuwakumbusha wajibu wao, kuwakumbusha masuala ya uzalendo, lakini pia kuwakumbusha masuala ya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika masuala ya ajira, uzalishaji na hata uwekezaji. Kwa hiyo hapa tulipo ni maandalizi kwa ajili ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ambayo yatahitimishwa tarehe 14 mwezi wa 10, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu na amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa Manyara kujitokeza kwa wingi kumuunga mkono mama yetu. Najua mtu anapofanya kazi vizuri lazima tumtie nguvu. Rais wetu anafanya kazi nzuri, tumemwona na ameingia jana usiku kutoka India. Anaendelea kutufungulia nchi yetu, anaendelea kutafuta fursa na zinapatikana. Maana unaweza kusema anatafuta tu, lakini zinapatikana. Tunashuhudia ukiangalia ongezeko la mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo inatokana na sekta binafsi inakuwa kwa kasi, ukasi wake inatokana na fursa ambazo Mheshimiwa Rais anazitengeneza. Lakini pia hata ajira zinaendelea kuongezeka kwa vijana katika sekta mbalimbali, na mifuko yetu ya uwezeshaji imeendelea kuwagusa vijana. Lakini pia Mheshimiwa Rais anafungua milango mingine zaidi, mradi wa kilimo wa Jenga Kesho Iliyo Bora, zote ni fursa kwa vijana, lakini na wananchi, wanawake, wazee, Watanzania kwa ujumla. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Angalia sekta ya maji, angalia sekta ya miundombinu, barabara za kuunganisha mikoa, barabara za TARURA, ukienda kwenye vituo vya afya, ukienda kwenye elimu, kote Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi ambayo imetukuka. Mwenge wa Uhuru ni moja ya tunu yetu ambayo inaonyesha ishara ya taifa huru la Tanzania, na umekuwa ukikimbizwa kila mwaka na unachangia katika kuendelea kudumisha umoja wetu, amani na mshikamano katika taifa letu. Kwa hiyo kimsingi, shughuli yetu hii tunategemea vijana mjitokeze kwa wingi. Kwa hiyo naomba sana mama anapoingia, hizi mafanikio tunayoyasema shamra shamra ndio ziwe asante zetu, vigelegele na vifijo kwa wingi. Wananchi tujitokeze hapa katika uwanja wa Tanzanite kwa Raha Manyara kwa ajili ya kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini pia siku hiyo itakuwa tunahitimisha wiki ya vijana kitaifa. Mheshimiwa Rais ataenda ataangalia mabanda kadhaa, lakini pia tutakuwa na ibada ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa 10 ni siku maalum sana hapa katika mkoa wa Manyara, ni siku maalum kabisa katika taifa letu la Tanzania. Watanzania wote tuungane na rais wetu mpendwa.
Ya hatua nyingi ambazo zimefanyika kupitia ngazi ya taifa katika Mwenge wa Uhuru tangu kuanzishwa kwake, ulivyowashwa na sasa unaenda kufikia tamati baada ya kutembea halmashauri zaidi ya 195 nchi nzima, na hiyo 195 ndio hii ya leo hapa ya Babati Manyara mjini tukikamilisha shughuli hizo. Kwa hiyo mbali na shughuli nyingine katika kipindi cha kilele cha maadhimisho haya huwa kuna utaratibu huo kama huu ambao umekwisha kwanza kuandaa wewe kwa upande wa chama, lakini sisi kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Waziri atasema pamoja na Mheshimiwa RC, tumekuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli za kilele za mbio za Mwenge zinafanywa kwa heshima na itifaki ya Mwenge wetu wa Uhuru, lakini pia kwa kuonyesha pia uhai Wa chama, lakini pia msimamizi mzuri wa tunu za taifa ambazo tumeachiwa. Kwa hiyo nikushukuru na kukaribisha sana, lakini hapa mkaribishaji mkuu ni mkuu wetu wa mkoa na mwenyeji mwenye shughuli yake yupo Profesa Joyce Ndalichako, mama yetu hapa. Kwa hiyo nikukaribishe pamoja na timu yako, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wetu wa UVCCM Taifa amefika hapa kuungana nasi kwa maana ya sasa, lakini amekuja na timu yake muda mrefu sana, wako hapa wakiwa na kambi maeneo mbalimbali na kwa ajili ya kuonyesha ule uhai wa vijana na kutangaza kazi nzuri ambazo amefanya Mheshimiwa Rais. Yuko yeye pamoja na katibu mkuu wetu kaka Fakii na timu yote ya UVCCM Taifa, yuko katibu wa hamasa, nimeona naibu katibu mkuu
Wote
wote, lakini timu nzima iko hapa. Kwa hiyo wamekuja nao pia kutueleza yale ambayo wanayafanya, lakini sehemu gani kama serikali tutashirikiana katika kuyatekeleza hayo.
Kwanza naungana na pacha wangu kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba maendeleo yanafika kila sehemu. Na kimsingi, kabla ya kuingia kwenye kiini ambacho kimetukutanisha hapa, nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Manyara. Mama yetu huyu anatosha na chenji inabaki inaenda kugaia mpaka watoto mayatima. Huu uwanja kama anavyosema Mheshimiwa Waziri ni kwamba haukuwepo, lakini ndani ya miezi mitatu umekuwepo. Tumezoea miwanja kama hii ijengwe na Wachina, ijengwe na watu kutoka Ujerumani, lakini leo Watanzania wenzetu wametuheshimisha kwa kujenga uwanja. Na niseme kimsingi, katika kukagua uwanja ule toka siku ya kwanza, mimi na pacha wangu tumeona kwa kweli uwanja huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una viwango vya FIFA vyote vinavyohitajika kuwepo. Hatuna sababu mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka pendekezo kwamba AFCON 2027 tuhosti uwanja huu wa Manyara, hata kwa mazoezi timu za kimataifa zinaweza kutumia uwanja huu. Kwa hiyo niseme na kupongeza sana kwa uthubutu, kwa sababu najua umesimamia vizuri asubuhi, mchana na usiku, wewe na timu yako ya mkoa. Lakini pili, kipekee nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Kwa kweli anafanya kazi nzuri, anafanya kazi kubwa, yuko na mtoto wake pale tutamwita wenyewe dogo janja, Mheshimiwa Patrobas Katambi, mnafanya vizuri, bila kuwasahau makatibu wakuu wetu wawili, Mheshimiwa Cyprian, lakini vile vile na dada Fatma Hamad Rajab, wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunasimamia. Na tumepata kujionea kwamba shughuli za Mwenge kumbe zinakuwa ni fursa kwa mkoa husika kuweza kusogeza zaidi shughuli za kimaendeleo, kwa sababu leo hii Manyara inaondoka na zawadi ya uwanja, lakini vile vile naamini kuna income imepatikana kupitia shughuli hizi za Mwenge. Na ni declare interest hapa Mheshimiwa Waziri kwamba kama makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa mstaafu, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. UVCCM oye! Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Ilifikia pahala huko nyuma huko kuna wakati mpaka tukumbushwe majukumu, lakini Umoja wa Vijana huu wakiona pahala popote kuna jambo wanasema hapana, jambo la mama ni jambo letu, tunavamia. Wamefunga kambi Manyara karibu hii wiki nzima tuko nao, na ninachokipenda kwamba mwenyekiti sasa yeye mwenyewe ndo anaonesha njia. Kwa hiyo nakupongezeni sana. Hivyo basi nikuombeni tarehe 14 kesho kutwa, hiyo siku jamani, ni siku moja adhimu na siku moja adimu, kwa sababu tunaamini Manyara baada ya leo hatujui lini sasa tutarudi tena kuleta Mwenge. Kwa hiyo tuifanye siku ya kipekee. Ndio, ndio. Kawaida oye. Tuifanye siku ya kipekee kwa kujaza uwanja huu. Nataka nikwambieni, hata matokeo ya sensa yamesema karibuni asilimia 55 ya population ya Tanzania ni vijana.
Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumefunga kambi hapa kuanzia tarehe 8 na tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali katika kuona namna gani tunawashajihisha na kuwahimiza vijana waweze kujitokeza katika shughuli yetu hii ya kuadhimisha wiki ya vijana. Lakini tunayo tamati ya mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini tarehe hiyo hiyo kama tutakumbuka vizuri ndio tarehe ambayo mpendwa wetu mwana mapinduzi, mwana uhuru wa kwanza, rais wetu wa kwanza alipotuondoka katika dunia. Na sisi kama vijana wa Tanzania Tumesema tusherekee wiki hii ya vijana kwa sababu kede wa kede, baadhi yake umezitaja, na nikwambie sisi kama vijana wa Kitanzania tumesema kwa awali tunakuja kumpa shukrani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuhakikisha kama vijana wa Kitanzania tunajitokeza kwa wingi. Na nikudokezee siri hapo unapoona kuna vijana kutoka Tanzania nzima wako hapa ndani ya Manyara kuja kumlaki na kumsherekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo asante zetu atakutana nazo kuanzia 24 na 20.